Brandi oye!
Ningependa kuchukua fursa hii kuweza kuwashukuru kwa kuweza kupata mwaliko huu. Ndugu zangu, haikuwa rahisi. Nilipata mwaliko huu nikiwa Dodoma.
Nikataka kumwagiza Majaliwa Kassim Majaliwa aje kuweza kunitambulisha hapa, lakini kwa sababu nilikuwa najua swala hili ni muhimu,
Nikaamua kuja mwenyewe hapa. Kwa hiyo niseme kabisa kwa moyo wa dhati, ninawapenda sana kutoka moyoni.
Na mimi niseme tu, kwa bahati nzuri tuzo hizi zimepata baraka kutoka kwenye taasisi husika, na nimeona waliopata tuzo hapa wanastahili, na sio kustahili tu, wanafanya
Kazi.
Wale wanaosafirisha wako wapi? Hebu simama, hebu peleka microphone pale, tunataka tujue.
Peleka microphone pale.
Kiongozi wenu ni nani? Wewe njoo hapa, njoo simama.
Njoo hapa. Tunataka tujue hivi vitu kama kuna ulipaji wa tax hapa. Kaa hapo hapo. Wewe unaitwa nani?
Brigita.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Songea.
Songea.
Tena ni mweupe. Songea oye! Haya mama, hii kampuni yenu imeanza lini?
Sisi tuna zaidi ya miaka 15 sasa.
Zaidi ya miaka 15.
Ndio.
Waziri wa Viwanda na Biashara anaitambua ile.
Anaitambua na ni walipaji kodi wazuri sana.
Eh?
Anaitambua na ni walipaji kodi wazuri.
Ni walipaji kodi wazuri.
Mbona umekimbilia kwenye ulipaji kodi wakati sijakuuliza swali?
Kwa sababu umemtaja waziri wa biashara.
Waziri wa biashara, si ndio?
Ndio.
Sasa mama, endeleeni kufanya kazi. Mimi nawapenda sana. Si ndio maana yake?
Hebu nipe mkono kwanza. Umefurahi kukutana na mimi? Hebu piga picha na huyu kwanza hapa.
Nimefurahi sana.
Tupigeni picha. Kampuni oye! Haya, nenda mama bwana. Unaonekana ni mtu mpole
na ni mzuri vile vile. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu. Bwana Zakayo Shushu. Hebu mic, peleka mic kwa Zakayo pale. Namaliza. Wewe na nini, subiri kwanza. Yes. Peleka microphone. Namaliza hapa hapa. Kwa hiyo niseme tunapofanya kazi, tunafanya kazi katika misingi mikubwa sana. Wewe ndo Zakayo.
Naam mzee.
Thank you very much. I really appreciate your work. You are doing very well.
Nashukuru sana. Asante sana mzee.
Wewe hii brand umeanzisha mwaka gani?
Tumeanzisha mwaka 2022.
Kwa hiyo umeisajili vizuri.
Ndiyo, tumesajili.
Na unafikiri tuzo zinazopatikana hapa ni valid?
Wewe Zakayo utahusika. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Kwanza nimefurahi kumuona huyu aliyetoka Marekani hapa. Amezungumza Kiingereza kizuri sana. Mpe microphone na mimi nizungumze naye.
Madam, good evening.
Good evening.
Are you speaking Kiswahili?
Mimi ni Swahili kidogo.
Kiswahili kidogo.
Yes, samahani.
Okay. You like what?
Very little.
Can you come closer, please?
Oh, no.
Yes. We can have a picture, is it? Yes. Tukisema kwamba katika jimbo gani ametoka Marekani tunasemaje? Which
Oe!
Nimefurahi sana. Thank you very much. Mungu akakubariki sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Haya.
Kumbe Kiingereza kinaleta kiu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nashukuru sana kwa kuweza kunialika hapa.
Hajui Kiingereza.
Kwa hiyo nakushukuru sana hata wewe Rubanda. Unafanya kazi vizuri sana. Huyu kijana ni mtiifu sana na pia na harusi yake nitahudhuria, sawa? Sawa.
Si ndio nasema ili humu tena ni marafiki zako.
Make sure. Rubanda, njoo chukua microphone yako.
Tanzania oye! Brandi oye!
Asante sana kwa kunisikiliza. Serema serema. Serema serema. Serema serema. Brandi serema. Asanteni kwa kunisikiliza na kushukuru Luvanda, umevaa vizuri sana. Wewe hii Rover ni brand ya wapi? Hii brand ya wapi Rover?
Ya hapa hapa Tanzania.
Ya hapa.
Wameshonesha hapa hapa Tanzania.
Ni katika kampuni gani?
Inaitwa Zoom.
Mwingine ni Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye pia ndio ninatumia jina lake jamani. Tumsikilize.
Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Waheshimiwa, nimeheshimiwa sana. Nimefurahi kupata mwaliko huu leo. Nilikuwa kule Msoga, lakini kwa kuwa mimi sina nongwa, ameniita kijana wangu Zakayo, kaniambia mzee, njoo kwenye tuzo. Nilikuwa niende Marekani, lakini nikasema lazima nihudhurie. Kwa hiyo nimefaidika sana kuona, nimeona Wakenya wapi? Kenya hawapo eh? Lakini nimeona pale dada wa Kimarekani, sijui anajua kama naongea Kiswahili huyu. Hello madam, how are you? You good? Tutaelewana tu hivyo hivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana, nimeona wasanii mbalimbali mlioweza kufika hapa. Nimeona kijana wangu Idrisi. Natarajia naye anapata zawadi leo hii. Idrisi, simama nisalimie bwana. Simama. Haya, njoo, njoo, njoo. Wewe ita muziki huo. Nimefaidika sana kukuona hapa. Oh. Idrisi oye. Safi sana bwana. Kijana wangu alikuwa mdogo mdogo kipindi kile cha Big Brother. Sasa hivi ametengeneza brand zake nzuri. Kwa hiyo tuweze kumsupport vizuri na tuweze kuungana nao. Kila siku sisi tuwe ni watu wa kusoma, sio kwamba tumekaa tu ukimwona mtu utaki ku appreciate. You have to appreciate the brand bwana. Wanasema ni appreciate ni nani? Wewe unaweza hilo? Mwenzako kasafa. Kuna wengine wanapata kwa njia za panya huko. Mpaka aumie ndio jina linakuwa. Nafikiri sina maana hiyo, na maana nyingine tu. Kwa hiyo nawashukuru sana wasafirishaji mbalimbali nimeona, lakini nawashukuru wasanii. Hii tuzo ni ya kwenu na iwe chachu ya maendeleo. Baada ya kusema hayo, mimi sio mzungumzaji sana kwa siku ya leo. Ningeomba nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru sana na Mungu akawabariki sana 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 huko mnapoenda. Asante sana.